من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Amma ba'du, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kukomenti, kulike, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tunazungumza Bilal Online TV tunazungumza juu ya utumwa. Utumwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu athari kubwa sisi wa Afrika iliyotuathiri sana mpaka ikatufikisha hapa ilipotufikisha, manake ni athari ya utumwa. Sisi tumefanywa utumwa na mataifa mengi, wazungu wametufanya utumwa, na mpaka hii leo sisi wanatamani bado tuendelee kuwa watumwa wao. Na nini athari ya utumwa? Athari ya utumwa, yule anayekuwa bwana, anahakikisha, lazima ahakikishe kwamba amekudhibiti kiakili. Kiakili lazima akili yako iwe ndogo, lazima akili yako iwe haiwezi kufikiri, haiwezi kutanabahi. Kila mtumwa basi akili yake huwa haina uwezo. Atahakikisha yule bwana anayekufanya we mtumwa au wale wanaofanywa watumwa watahakikishwa, jambo la kwanza, hawana uwezo wa kufikiri, akili zao lazima zidhibitiwe. Na hali hii ya kudhibitiwa akili, wakishadhibitiwa watumwa akili, ambayo hilo ndio tatizo limetufanya sisi wa Afrika. Akishakuwa kadhibitiwa akili Mwafrika tayari huyu baba ameshafanywa utumwa. Na utumwa huko aina mbili. Kuna utumwa wa kukubali mtu yeye mwenyewe kwamba awe mtumwa kakubali, na kuna utumwa yani wa kutezwa nguvu. Sasa hawa wote wawili, yule bwana ikiwa huyu kakubali mwenyewe au huyu kaukubali utumwa kwa kutezwa nguvu, lakini hawa mabwana hawa lazima wahakikishe juu hawa watumwa hawawezi kufikiri, hawawezi kutanabai, hawana na waamini kabisa kwamba maisha yao wao yanategemea juu ya yule bwana wao au juu ya yale mabwana wao. Wahakikishe hivyo mpaka yule bwana awafikishe hawa watumwa wafikirie hivyo. Wakishafikiria hivyo, basi yeye sasa anajua yuko katika amani. Yuko katika amani. Ikiwa mtumwa huyu ni wa kutezwa nguvu, au ikiwa mtumwa huyu au watumwa hawa ni watumwa ambao wameamua wao wenyewe wawe watumwa. Kwa hivyo hizi ndio hali kwamba kila mmoja ajue kwamba utumwa uko aina mbili, na utumwa ajue kila mmoja lazima akishadhibitiwa, akishakuwa kakubali utumwa au katezwa nguvu kiutumwa, lazima akili yake, na ikishaingia hivyo akili yake ikishaingia hiyo kwamba sasa yeye anajiona yuko dhaifu, hana uwezo, bwana wake kila kitu anamtegemea bwana wake, na hata akipigwa, hata akinyanyaswa, hata akipewa kazi ngumu, lakini yeye anaona kwamba huu ni wajibu wangu mimi, huu ni wajibu wangu, na huyu ndio bwana wangu, mimi ni mtii kwa vyovyote, basi hapa mambo yatakuwa shaharibika. Na wanasema au elewa, utumwa unakwenda safu nne. Baba akishakuwa mtumwa akawa kakubali yeye mwenyewe kwa ridhaa yake, au ameshaekwa katika lengo la utumwa mpaka akili yake haifanyi kazi tena, basi yeye akishaingia ndani ya utumwa wa namna hii, na mtoto wake akimzaa atakuwa hivyo hivyo, kwa sababu utumwa ukishaingia ndani ya akili unapenya mpaka unaingia ndani ya damu. Kwa hivyo baba akishakubaliana hayo, ikishakuwa akili yake haifanyi kazi tena, akizaa mtoto na mtoto wake atakuwa kama yeye. Na huyu mtoto naye akija akizaa, yani mjukuu, basi na mjukuu atakuwa mjinga hivyo hivyo, atakuwa mjinga hivyo hivyo, atakuwa hana uwezo kufikiri hivyo hivyo, na mpaka vile vile kijukuu, kitukuu. Safu ya nne sasa. Hii safu ya nne ndio inaweza kuwa kidogo ukawa umepungua nguvu. Kwa hivyo hii safu ya nne pengine anaweza kuwa sasa huyu kijukuu akajielewa. Kwa hivyo utumwa unaweza kuchukua mpaka safu nne. Baba akiwa mtumwa, akimzaa mtoto wake, akili yake ile itakuwa kama ya babake. Na huyu naye kijukuu naye akili yake vile vile itakuwa kama ya babu yake. Na kitukuu nacho kikizaliwa nao sasa pengine hasa huenda ikawa anajielewa elewa, anashtuka shtuka. Sasa hii ndio hali ya utumwa.
Ambayo utumwa umetuathiri sana sisi wa Afrika. Ndio maana leo hatuwezi kutumia akili zetu. Utaona Bwana Tshisekedi nchi yake imeingia matatizo makubwa tu, imeingia matatizo makubwa tu. Na hawa Wakongo wenyewe sasa wameshafikia kizazi cha nne cha wajukuu. Hawa sasa hivi hawa wanaotaka kujikomboa tayari wako huru, lakini wanataka washapata uhuru, lakini sasa wanataka wajikomboe kwamba uchumi wao na manini yao yale maamuzi yao wao wanatoa wenyewe. Tumefahamiana. Kwa hivyo sasa hichi ni kizazi pengine cha nne. Ndio kimeshtuka sasa kwamba sasa hapana, kuanzia pale nyuma basi wamekwenda wameshtuka shtuka, wengine wakauliwa uliwa kwa sababu wanaona kina wale Lumumba wakaona kwamba hawa wazungu wakaona kwamba huyu atawaamsha wengine, kwa hivyo na yeye akazimwa vile vile, na hivyo ndio inavyokuwa, na hivyo ndio inavyokuwa. Wakiona wazungu, wakiona wale wanaojiita mabwana kwamba sasa hawa watumwa wetu wanashtuka, lazima wawakandamize mkandamizo wa hali ya juu. Sasa leo ndio tumeona kwa Tshisekedi. Tshisekedi Wakongomani wote wako tayari kukaa nyuma yake mpaka apate ushindi, na Waafrika walishakaa pamoja kusaidiana naye kiakili, kusaidiana naye katika kila hali. Lakini kwa bahati mbaya ni kizazi, Bwana Tshisekedi ni kizazi ambacho kimetokana na utumwa. Kwa hivyo akili ile lazima itakuwa mukhafafa, itakuwa akili haiwezi kuwa sawasawa, ikatoa majibu za, na bado mtumwa ile iko ile hali ya kusema kwamba sisi au mimi nikitaka nchi yangu ijikomboe, lazima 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 nikubaliane na wazungu. Athari ile imeshakuwa kubwa kwake. Ndio maana utaona Bwana Tshisekedi wa Afrika wamekaa naye makundi manne au matano, yote kumwita wafanye fikra namna gani Kongo itasalimika, namna gani Kongo mali yake itawasaidia Wakongo wenyewe. Lakini kila alipokuwa akiitwa, Umoja wa Afrika umemwita, bwana we, hebu njoo tukae basi. Tukae na Kagame pamoja tukaeni, halafu tufikirie namna gani haya mambo tutayatengeneza. Bwana Tshisekedi alikuwa kauli yake moja, siwezi kukaa na Kagame, siwezi. Lakini Kagame yeye yuko tayari kukaa na Tshisekedi, lakini Tshisekedi hayuko tayari kukaa na Kagame. Basi imekwenda, wamewekwa mara ya kwanza kakataa, mara ya pili kakataa. Vyombo mbalimbali vya Kiafrika, vyombo mbalimbali vya Kiafrika vimemwita Bwana Tshisekedi kuzungumza, lakini yote kasema kwamba haiwezekani, mimi siwezi kukaa na Kagame. Afrika ikashindwa. Kwa sababu gani sasa? Lakini ukitizama baada ya kuitwa na Waarabu, huyu Tshisekedi alivyoitwa sasa na Waarabu, ufalme wa Kiarabu, tumefahamiana, ukamwita na ukamwambia tunataka sisi tukae na wewe na tunataka sisi tukae na Kagame tuzungumze jambo lenu tuweze kulimaliza. Kakubali Tshisekedi, kakubali Tshisekedi, kakubali. Sasa fikiri, kaambiwa na Afrika wenziwe kakataa, lakini alipoambiwa na Waarabu kakubali. Na baada ya kuona matatizo kwake yameanza kuwa mazito, yeye sasa badala kufika kupita kwa Waafrika wenziwe kwamba jamani, nisaidieni, tusaidieni tumalize tatizo, yeye kakimbilia kwa wazungu. Kwa nini? Kwa sababu ameathirika na utumwa. Ule utumwa kazi yake, hata akisoma tu, wewe mtu usisikie madhali athari ile ya utumwa imo ndani, hata akisoma bado atakuwa mpumbavu, bado atakuwa mjinga. Kwa hivyo Tshisekedi kakataa yote aliyoambiwa na nani? Aliyoambiwa na Afrika wenziwe. Lakini alivyoitwa na Waarabu, Saudi Arabia kule sasa kenda. Na alivyokwenda kule alishaambiwa kwamba huku tunakuita, lakini tutakaa pamoja na nani? Na Kagame, tutakaa pamoja tuzungumze. Kakubali. Sasa nini kimesababisha? Ile athari ya utumwa ile bado imo ndani ya fikra ya Tshisekedi. Wa Afrika haoni kwamba Waafrika wenziwe wanaweza wakakaa pamoja lakini alivyoitwa na wazungu, manake ukitizama kuitikia mwito ule Bwana Tshisekedi kuitikia mwito ule ambao kenda Saudi Arabia ule, manake sasa wanatengeneza sio maslahi, hayatengenezwi tena hapa maslahi ya Wakongomani.
Sasa hapa panatengenezwa maslahi ya Marekani. Hapa wamezungumza naye, lakini maslahi ya Marekani ni jambo la kwanza. Pili, hata hao waliomwita Saudi Arabia, Waarabu hao waliomwita wakakaa naye na yeye akakubali sasa kukaa pamoja na Kagame, lakini na wao pia wanajua kwamba sasa na sisi tutapata machumo kutoka Kongo, na vile vile na yeye mwenyewe sasa cha msingi atapewa matumaini yake yeye mwenyewe binafsi, na Kagame naye naye vile vile atapewa matumaini yake yeye. Kwa hivyo hichi kikao kilichokaa hakiwezi kuleta maslahi kwa Wakongomani, bali maslahi haya yatakuja kwa Marekani, maslahi haya ya kikao hichi yatakuja kwa Saudi Arabia, maslahi haya yatakuja kwake yeye mwenyewe, nani huyo rais wa Kongo Tshisekedi, na vile vile yatakuwa maslahi haya yatakuwa kwa niaba ya Kagame. Tumefahamiana. Sasa hii ndio athari ya kutawaliwa. Hii ndio athari ya kutawaliwa. Hii ndio athari ya kufanywa utumwa mpaka sasa. Lakini lazima tuseme kweli. Sasa Tshisekedi hivi sasa ameshaingia ndani ya matatizo makubwa kuliko pale mwanzo, kwa sababu kizazi kilichopo sasa ni kizazi cha watukuu, sio cha wajukuu, cha mtoto. Baba tayari alikufa ndani ya utumwa, mama wakafa, Wazaire wamekufa ndani ya utumwa, babu wamekufa, na sasa kimekuja cha kizazi ambacho cha wajukuu, watukuu, safu karibu ya nne, ambayo ndio ile tunaosema kwamba ikishafikia hatua hii ile hali hubadilika. Kwa Wazaire sasa hali ishabadilika, kwa sababu wamekubali wote kuchukua bunduki kwa kuitawala, kuikomboa nchi yao, na wameshajua kwamba sisi tuna mali lakini mali hii ni yetu. Hawezi kukubali tena mali hii ikawa ikachukuliwa na Wamarekani, ikawa ina maslahi na Wamarekani. Hawezi wakakubali mali hii ikawa ina maslahi na Saudi Arabia. Wazaire wa Kongo sasa hawezi kukubali mali hii ikawa sasa ina maslahi zaidi kwa Tshisekedi kuliko wa Kongo wenyewe. Kwa hivyo sasa hapa Tshisekedi ameshaingia ndani ya matatizo makubwa zaidi. Na hii yote ni kwa sababu ni athari ya utumwa, athari ya utumwa. Waliotufanya wazungu sisi kuwa watumwa wao, basi wamehakikisha kwamba akili zetu zitakuwa mbovu, zitakuwa haziwezi kufikiri, na walihakikisha lazima tufikishe mahali tuone sisi wa Afrika kwamba mafanikio yetu na maendeleo yetu lazima tuwategemee wao. Na hii ndio iliyomkamata Bwana Tshisekedi. Lakini sasa ndio tutizame hivyo. Hali yenyewe iko hivyo. Na kwa hivyo tunamalizia kusema kwamba kwa vyovyote Tshisekedi sasa ameitia nchi ndani ya matatizo zaidi, kwa sababu Wakongomani hichi kizazi cha nne sasa cha watukuu, vijukuu, watukuu, hichi hakiko tayari kuwa ndani ya utumwa, na wanajua kwamba wao wenyewe wanao uwezo wa kujiendesha. Hapa sasa ndio penye tatizo. Fikra nzuri, tunaweza kusema fikra nzuri ni fikra ya Bwana Ibrahim Traore. Ibrahim mzee huyu kijana Ibrahim, wallahi ametumia akili sana. Hawa hawa Saudi Arabia, hawa hawa Saudi Arabia waliomwita Tshisekedi wakakaa naye kwa maslahi yao wao, sio kwa maslahi ya Wakongomani. Leo wamemwambia Ibrahim Traore, walimwambia tutakujengea misikiti, tutakujengea misikiti 200 ndani ya nchi yako. Tizama hali hiyo. Lakini Bwana Ibrahim Traore nini kasema? Kasema ana akili, ana maarifa, hana mawazo ya kitumwa, anaweza kufikiri yeye mwenyewe, yuko pale kwa ajili ya nchi yake na wananchi wake. Kwa hivyo yeye anatumia akili yake na Mwenyezi Mungu anamuongoza. Takuelezeni wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya makafiri kuona washashindwa, sasa tutafanya nini? Tutafanya nini? Makafiri wakatumia fikra, wakasema kwamba sasa tujenge msikiti, tumjengee mtume msikiti, Muhammad huyu tumjengee msikiti. Utakapokuwa ule msikiti tayari, yeye atakuja kuufungua. Wakati akija kuufungua ule msikiti, sasa mule sisi tutamshambulia kwa pamoja mpaka tummalize. Wakamwendea Mtume Muhammad, ya Rasulullah, sisi tumeshaamini Tuko pamoja na wewe, hamna wasiwasi wowote, lakini tunakwambia kuanzia sasa sisi tunataka tujenge msikiti mzuri na tushaujenga. Basi kwa sasa tunakuomba ya Rasulullah, uje utufungulie ule msikiti. Tizama Waarabu, tizama watu makafiri walivyokuwa wana hatari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa kama yuko tayari kwa sababu lile jambo la kheri, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia sasa, bwana we Muhammad, huu msikiti huo umejengwa msikiti wa madhara, na wewe siku ya kwenda kukubali kuufungua, ukwenda kuufungua, basi humo humo ndio atakupotezea maisha yako, humo humo. Na hawa wametoa misikiti 200, wametoa misikiti 200. Maana yake misikiti 200 wataieneza nchi yote ile ya Bwana Ibrahim itaenezwa misikiti. Sio watamaliza hapo tu. Wakishamaliza watamwambia tutakuletea na watu wa kusimamia, tutawalipa sisi wenyewe waendeshe hiyo misikiti. Watu ambao tayari washawafundisha wao nini la kwenda kufanya katika ile misikiti, si kwenda kusalisha, si kwenda kusalisha. Makusudio ile mali iliyoko pale, wazungu sasa wanapitia kwa Saudi Arabia ili wamalize hilo jambo. Sasa Bwana Ibrahim Traore akasema sitaki msikiti. Ndio yale ya Mtume Muhammad. Akaambiwa bwana huo msikiti vunja, umeshajengwa, huu msikiti wa madhara, na ukaitwa hivyo hivyo msikiti wa madhara. Mtume Muhammad kwa kuwa kashaelezwa na Mwenyezi Mungu akasema msikiti huu uvunjwe, na pahali hapa penye msikiti huu basi bora lifanywa hata jalala tu la kutupia taka, ukavunjwa msikiti. Kwa hivyo Bwana Ibrahim Traore, Mwenyezi Mungu amlinde, Mwenyezi Mungu amsaidie, amzidishie hekima. Walichotaka hawa, ikiwa watashindwa kwa hivi moja kwa moja kumuua na kummaliza, ndio wamefanya hikma ya msikiti. Tutakujengea misikiti 200. Wakishaijenga hiyo misikiti 200 tayari watatia watu wao. Wakishatia watu wao watawafundisha namna gani ya kufanya kuangusha ule uhuru, kuangusha ile nguvu ya wananchi, wawarudishe kule kule ndani ya utumwa, wawe sasa ni watumwa wa Waarabu na ni watumwa wa Marekani. Hapo sasa hiyo nchi ndio itaangamia moja kwa moja. Hii ndio shabaha, ndio shabaha. Kwa hivyo wanamwambia sisi tutakutengea misikiti 200 ili ile misikiti watie sasa watu wao. Tuangalie leo katika dunia misikiti iliyojengwa na Saudi Arabia katika nchi mbalimbali za Kiafrika, misikiti hiyo ndio chemchemu ya matatizo ndani ya hiyo nchi, ndani ya hizo nchi. Wanaleta watu wao, wanakorofisha Waislamu, wanakorofisha nchi mpaka inakuwa sasa watu hawaelewani, hawawezi kukaa pamoja. Hili ndio wanaotaka kulifanya Marekani na Saudi Arabia. Kwa hivyo tunashukuru. Nia ilikuwa ni hiyo, na kama engekubali Bwana Ibrahim Traore, mtu ambaye tunamfikiria hana tena fikra, hana tena hawasi, hana tena zile viluilui vya utumwa, hana tena, yuko huru kiakili, yuko huru kimawazo, na yeye haja yake nchi yake ijitegemee na nchi yake ilete. Akamwambia Saudi Arabia, nataka unijengee hospitali, unijengee mashule, unijengee viwanda. Kwa gharama hii jenga mashule, nijengee hospitali, nijengee viwanda. Sasa wewe utajenga misikiti 50,000, watu hawana kazi, hawana kazi. Kama hawana kazi wataendelea kuwa wezi, hawana elimu wataendelea kuwa majahili, hawana, ni hivyo. Kwa hivyo hii misaada inaotolewa na Wamarekani, inaotolewa na Saudi Arabia, hii ni misaada ambayo kama ingewezekana wa Afrika yote wangekataa tu, wangekataa tu. Wala hakuna sababu ya kughilibika watu eti misikiti. Uko wapi msikiti leo? Uko wapi msikiti? Ndani ya msikiti ndio kwenye fikra ya maendeleo. Ndani ya msikiti ndio anatakiwa Waislamu walete fikra za maendeleo. Hairuhusiwi misikiti iliyojengwa na wao halafu Waislamu mule ndani wafanye maendeleo. Hawakubali kabisa kabisa. Na kama Saudi Arabia ni ya kweli, basi Bwana Ibrahim Traore ameshawaambia tujengeni viwanda, tujengeni mashule, tujengeni mahospitali. Hayo ndio tunayoitaka. Sasa tuone watafanya hayo. Lakini nia yao ilikuwa kama engekubali Bwana Ibrahim Traore engekubali kwamba haya Tujengeni misikiti. Basi ungejengwa huo wa kwanza, Bwana IBRAHIM TRAORE engepigwa kwa skani ya kutoka huko huko kwa Marekani au kwa Saudi Arabia, lingetoka huko likampiga humo humo msikitini, kazi ikamalizika. Kwa hivyo ndugu zangu, lazima viongozi, tunamalizia, lazima viongozi waondoshe mawazo ya kitumwa, lazima wawe wanaweza kufikiri. Misikiti 200 yengemaliza uhuru wa nchi ya Bwana IBRAHIM TRAORE, yengemaliza uhuru wao, yengemaliza heshima yao. Na wale isingekuwa ni misikiti ambayo ya kuabudiwa watu, pengine ingekuwa ni misikiti ya kutangaza ya wizi wa viatu, wizi wa mambo mbalimbali. Kwani huko Saudi Arabia, Saudi Arabia hakuna misikiti? Iko misikiti mingi tu. Lakini vipi akitokea Muislamu akifanya kazi inayotakiwa ndani ya msikiti, akitokea shekhe yoyote lazima abanwe na lazima auliwe. Kwa hivyo tunashukuru na tunawaambia viongozi wa Afrika lazima wawe huru na wasikubali kuwa watumwa. Wakati wa utumwa umekwisha, na wamuige sana Bwana IBRAHIM TRAORE, waaigwe. Leo tizama watu wenye fikra za kitumwa wamekataa. Bwana Tshisekedi kakataa, Waafrika wenzio wamemwita, na huyu huyu IBRAHIM TRAORE kamwambia, bwana sema mimi Mwafrika mwenzio niko tayari kukaa bega na bega na wewe, tusaidiane kukomboana katika uchumi wa nchi hizi zetu, tusaidiane. Kakataa. Lakini anatoka sasa anakwenda kwa wazungu, anakwenda kusema, anachukua fikra halafu anakubali fikra ya Marekani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni fikra ya utumwa. Kwa hivyo tuache fikra ya utumwa, tuache fikra ya utumwa, tuwe wazalendo wa kweli, ndipo nchi zetu zitakapopata maendeleo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.